Kwa miaka mingi nyuma, kabla ya ujio wa majukwaa mbalimbali ya kutazama filamu kama vile Netflix, watu hawakuwa na uhuru wa kuchagua filamu wanayoipenda kwa wakati. Kulikuwa na filamu bora chache ambazo wengi wetu ndizo tulizoziona, na imani yangu inaniambia kuwa moja ya filamu hizo ambazo ulizipenda ni mtiririko wa filamu za Gods Must Be Crazy ambazo zilipata umaarufu kama filamu za BUSHMAN. Zilikuwa ni filamu za kuchekesha ambazo zilizalisha tabasamu kwa familia nyingi sana, na niwe muwazi tu kuwa video hii si ya kukusimulia filamu hizi, ila napenda kukuletea maisha ya mhusika mkuu katika filamu hizi maarufu kama BUSHMAN. Kwani tofauti na ilivyo kwa waigizaji wengi maarufu wa hivi sasa, BUSHMAN hakupata bahati ya kupata umaarufu katika kipindi ambacho tunaweza ona mahojiano yake na kumjua yeye zaidi. Lakini usijali, kupitia Bongo Fasta utapata kumfahamu kwa undani zaidi. Ni maoni yangu ujiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. BUSHMAN ambaye jina lake halisi anaitwa !XAU Koma, jina ambalo limekuwa gumu kwa watu kulisoma kutokana na utamkwaji wake, alikuwa akiishi huko eneo la Tsumkwe pembezoni mwa jangwa la Kalahari, kusini magharibi mwa Afrika ya Kusini, ambapo sasa panatambulika kama Namibia. Anatokea katika kabila la San ambao pia wanafahamika kama BUSHMAN. Hivyo BUSHMAN halikuwa jina lake tu, bali kila mtu anayetoka katika jamii yao aliitwa BUSHMAN, na watu hawa hawakuwa na muunganiko na ulimwengu wa kisasa hata kidogo. Waliishi kwa kutegemea kufuga, kuwinda pamoja na kulima. Hakukuwa na usasa wowote kama vile televisheni wala umeme katika jamii yao, na wala hawajawahi kuona makazi ya aina tofauti zaidi ya nyumba zao za nyasi mpaka pale !XAU alipofika mjini. Kwa wale wanaofahamu taratibu za mtu kupata nafasi katika filamu kubwa kama hizi, wanaelewa kuwa si rahisi, na nafasi hizo zimekuwa zikigombaniwa na watu wengi sana. Sasa swali ni je, BUSHMAN alipataje nafasi hizi kama hakuwahi kuondoka katika kijiji chao? Miaka ya 80 mwanzoni, mtayarishaji wa filamu kutoka Afrika Kusini anaitwa Jamie Uys aliitembelea jamii ya San katika vijiji vyao, na akiwa huko alipata kugundua kitu tofauti sana. Mtaalamu huyu wa kugundua vipaji vya kuigiza alishangazwa sana na uwezo mkubwa wa kuigiza wa watu wa jamii hiyo, na katika moja ya mahojiano yake aliyofanya miaka ya 90 alidai kuwa watu wa San ni watu wenye uwezo mkubwa wa kuigiza wa kuzaliwa nao, na hii ni kwa kuwa wao hawana televisheni wala sinema, hivyo kila jioni wana utaratibu wa kukaa na kusimuliana hadithi na visa mbalimbali, ambapo mtu anayesimulia hulazimika kuigiza matendo yanayoendana na hadithi yake. Baada ya kushuhudia hilo, aliona kuna kitu kikubwa sana kwa !XAU, hivyo akaamua kumchukua akaigize katika filamu yake iliyoitwa The Gods Must Be Crazy. Katika filamu hii, mtayarishaji huyu alimtaka BUSHMAN aigize kama kiongozi wa jamii ambayo iliingia matatizoni baada ya kitu cha ajabu kudondoka kutoka angani na kutua katika ardhi yao, na kitu hicho kilikuwa ni chupa ya Coca-Cola. Hivyo kama kiongozi wa jamii hiyo alitakiwa kwenda kukitupa mbali sana ili kuondoa matatizo katika kijiji chake, na akiwa njiani anakutana na watu kadhaa wakiwemo wazungu, na hapo ndipo visa mbalimbali vinatokea. Mara tu baada ya filamu hii kutoka mwaka 1981, ikawa filamu maarufu sana kote duniani, huku Marekani ikishika kasi kwenye majumba ya sinema kwa miaka mitatu mfululizo. Inakadiriwa kuwa filamu hii ilizalisha dola za Kimarekani milioni 100, ambayo ni sawa na makadirio ya bilioni 231 kwa fedha ya Kitanzania. Ghafla BUSHMAN alikuwa maarufu sana duniani na watu wengi walivutiwa sana na aina yake ya kuigiza, na haikupita muda mrefu akapata nafasi nyingine ya kuigiza filamu huko nchini China, ambapo katika moja ya filamu alionekana kuingiwa na roho ya Bruce Lee, hivyo akawa na uwezo mkubwa sana wa kupigana kama alivyokuwa Bruce Lee. Hakika BUSHMAN alikuwa juu ya kilele cha mafanikio. Filamu hizi ziliingiza pesa nyingi sana kiasi kwamba zingemfanya kuwa bilionea, lakini BUSHMAN alikufa katika umaskini wa kutosha. Kama nilivyokueleza kwa jamii ya watu hawa wa San hawakuwa na mwingiliano na watu wengine walioendelea, hivyo hata uthamani wa vitu ulitofautiana, kwani kwao pesa ilikuwa ni makaratasi tu isiyo na uthamani wowote. Na hili lilithibitika baada ya BUSHMAN kuigiza filamu yake ya kwanza iliyouza mabilioni ya pesa, na yeye wakamlipa kiasi cha dola za Kimarekani 300 tu, Ambayo ni makadirio ya shilingi 695,000 ya Kitanzania. Lakini hata hivyo, kwake haikuwa ni kitu cha muhimu, kwani alipopewa karatasi hizo za fedha alizipeperusha ziende na upepo. Hakuona kama ni kitu kinachoweza kumsaidia. BUSHMAN hakuwahi kusoma hata darasa moja, lakini waandaaji wa filamu hizi walikiri kuwa mtu huyu alikuwa na akili sana na mwepesi wa kuelewa, na ndiyo maana baada ya kuigiza filamu yake ya kwanza, BUSHMAN alielimishwa kuhusu umuhimu wa pesa na matumizi yake. Hivyo alipomfuata kuigiza filamu ya Gods Must Be Crazy namba 2, BUSHMAN alitaka dau la dola za Kimarekani 500,000, ambayo ni makadirio ya shilingi BILIONI 1.1 ya Kitanzania, ambazo alidai ni muhimu kwake, kwani alitaka kujenga nyumba ya matofali, kuchimba kisima na kuweka umeme kijijini kwake. Hakuna ushahidi wowote unaoonyesha kuwa alipewa kiasi hicho, lakini ni uhakika kuwa hakulipwa dola 300 kama ilivyokuwa mwanzo, kwani ni kweli alijenga nyumba ya tofali, akaweka umeme, maji nyumbani kwake, lakini pia alinunua gari ambalo aliajiri dereva, kwani yeye hakutaka kujifunza kuliendesha. Nadhani hii pia ilikuwa ni kuepusha kuendesha kinyumenyume kama alivyoonekana katika filamu yake. Kabla hajaanza kuigiza wala hajakutana na mtayarishaji wa filamu hiyo, BUSHMAN aliwahi kuwaona watu weupe watatu tu katika maisha yake, lakini sasa dunia nzima ilikuwa inamfahamu. Lakini mwaka 1994 keria yake ya kuigiza ilifikia ukingoni, hivyo akarudi kijijini kwao na kuendelea na maisha yake ya kawaida. Mwaka 2003 polisi walipata taarifa ya kupotea kwa BUSHMAN ambaye alikwenda porini kuwinda na kukusanya kuni, lakini hakurudi tena. Ndipo ndugu zake wakafanya msako wa kumtafuta na baada ya muda waliukuta mwili wake porini akiwa amefariki. Polisi hawakuweka wazi juu ya sababu za kifo chake mpaka ilipofika Julai 3 mwaka huu 2003, walipotoa ripoti wakidai kuwa alikufa kutokana na ugonjwa sugu wa TB akiwa na umri kati ya miaka 58 au 59, kwani yeye mwenyewe alikuwa hajui ni lini alizaliwa. BUSHMAN aliacha watoto 6 pamoja na mke mmoja, na yeye mwenyewe alizikwa tarehe 23 Julai pembeni ya kaburi la mke wake wa kwanza. Asante kwa kutazama video hii. Ni imani yangu kuna kitu umefahamu kuhusiana na mtu huyu aliyepata umaarufu sana kama BUSHMAN. Jiunge na chaneli hii kwa kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.